Ni mwili tu ambao hauna hisia yoyote. Maiti ana hisia, taadha bima taadha bihi hayyun, maiti anaudhika kwa kile kinachomuudhi aliyekuwa hai. Ndio maana alipokufa Abdullahi ibn Rawaha, kila baada ya swala Abu Darda alikuwa akiomba dua akisema, e Mwenyezi Mungu, na kuomba unikinge na kile ambacho kitamuudhi rafiki yangu Abdullah bin Rawaha. Na Abdullah bin Rawaha yuko kaburini. Sasa nikinge na lile ambalo litakalomuudhi nani? Abdullah bin Rawaha. Kila yaumul Jumaa atadhkira tena, turejee tena hiyo atadhkira, nimeipatia huko. Kila yaumul Jumaa maiti wanaonyeshwa matendo ya watoto wao. Mtume Muhammad katika hili anasema, enyi waumini, msiwaudhi wazazi wenu ndani ya makaburi yao, kuonyesha kwamba moja ya jambo muhimu pia ya familia hii ya Sheikh Hamdani na wanafunzi wake wote, muendelee kumfurahisha mzee hata kama yuko kaburini. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna hufari niran. Sallallahu rabbi wasallam alayhi wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah.
Tunakushukuru kutembea kwa maneno mazuri haya, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla. Inshallah tuko chini ya mzee wetu sahibu al-maqam Sayyid Sharifu Muhammad Badawi Kullatain, yeye ndio anatutizama na anatuchunga kwa hii barnamiji ambayo tunaokwenda nayo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Sasa hivi tunamleta Khalifa Muhammad. Tuliokaa nyuma ya mashekhe huku tuje huku, nimepewa maagizo hayo, tuje huku. Hayo maagizo nimepewa na Sheikh Abdul Rafiq.
Sayyidi al-Mustafa Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa shi'atihi wa warithihi wa hizbihi at-tayyibin at-tahirin. Salatan wa salaman daimain baqiyain mutalazimain ila yawmiddin, amma ba'd. Mashekhe zangu, wazee wangu, nimesimama mbele yenu kwa niaba ya famili ya Sheikh Hamdani, watoto wake, wanafunzi wake, muridi wake, kwa kutoa tamko la makaribisho juu ya kufika kwenu. Tunasema karibuni sana, pamoja na usumbufu mtaopata kutokana na hali ya hewa iliyotamalaki, basi mtatuia radhi, manake ilikuwa tukae katika majamvi, lakini kwa hiyo mtatusamehe juu ya hilo, na usumbufu mwingine mtaupata kwa kuwa Sheikh Hamdani tutakwenda kumzika Malamba Mawili Mbezi. Pale kuna eneo ambalo mimi kama mwanafunzi wake na ni khalifa wake wakati wa Sheikh Simba radhiallahu anhu, ambaye ndo alichukua makamo kwake, nilimkabidhi lile eneo la msikiti na zawia. Sheikh Simba akaniambia, basi nakukabidhi Maalim Hamdani kwa niaba yangu, ndio asimamie jambo hilo, na kama patahitajika ujenzi basi pasifanyike mpaka afanye dua yeye. Sallu ala nabi. Basi kweli hilo jambo nikamfikishia, na yeye akafanya dua kwa niaba ya Sheikh Simba rahmatullahi alayhi. Kwa lile eneo la zawia ambapo ndio atakapokuwa pale anazikwa katika lile eneo la zawia pale Malamba Mawili. Kwa karibuni sana. Bado sikuishia hapa kufika Malamba Mawili kumsindikiza pale katika malazi yake mlezi wetu. Sina zaidi Nawakaribisheni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunakushukuru.